Sayyidina Ahmad Salam alikuwa anafanya nini katika ujana wake?
Alikuwa akikesha msikitini muda wote na alikuwa akisoma Qur'an na alikuwa akiandika majibu ya shutuma dhidi ya Islamu na alikuwa akifanya mijadala na wapinzani wa dini tukufu ya Kiislamu.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata bahati kufanya kambi hapa kijijini Budala Bujiga. Kambi ya malezi inahusu watoto kutoka wilaya ya Meatu na wilaya ya Itilima na wilaya ya Bariadi. Nao namuomba ajitambulishe huyu kijana ili nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Unapozidi ufisadi na mambo maovu, Mungu hufanyaje?
Wakati wa namna hiyo Mwenyezi Mungu hutuma mjumbe wa kuondoa ufisadi na mambo maovu.
Je, siku hizi ufisadi na mambo maovu yapo?
Naam, na watu wa dunia wameacha kufuata Mwenyezi Mungu na washughulika katika mambo maovu.
Je, siku hizi Mungu anatuma mjumbe wake kuondoa ufisadi kama ilivyo desturi yake?
Na Mwenyezi Mungu ametuma mjumbe wake katika zama hizi kama ilivyo desturi yake, sawa na bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jina la mjumbe huyu ni nani?
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam.
Ikiwa dini ya Kiislamu ni kamili, basi kuna haja gani tena kutumwa mjumbe au Imam Mahdi mwingine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Mtume haji kukamilisha dini tu, bali wanakuja kuwasuluhisha watu na kuwafundisha amri za Mwenyezi Mungu. Na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wameacha kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu ametuma mjumbe wake sawa na bishara yake kuwa atakuja Imam Mahdi kwa jina la Isa ibn Maryam.
Je, inawezekana kuja mjumbe mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, inawezekana kuja mjumbe mwingine baada ya mtume, ila awe chini ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ahmad alayhi salam ni mjumbe wa namna gani?
Ni mjumbe asiye na sheria aliyekuja kusadikisha sheria ya dini tukufu ya Kiislamu na kuwasuluhisha watu na
Je, kumfuata Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam ni lazima?
Naam, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Watu wanaomfahamu Sayyidina Ahmad alayhi salam mjumbe wa siku hizi wanaitwaje?
Watu hawa ni Waislamu wa Ahmadiyya.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alipewa kitabu gani?
Hakupewa kitabu chochote, bali yeye anafuata maandiko ya Qur'an tukufu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alitunga vitabu vingapi?
Alitunga vitabu 85 vya Kiurdu na Kiarabu.
Nani aliyesimamishwa na Allah kama Imam Mahdi na Masihi aliyeahidiwa katika zama hizi?
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam ana daraja gani?
Yeye ni umati nabii chini ya utii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Sayyidina Ahmad alayhi salam alizaliwa lini?
Tarehe 13 Februari 1833, 35.
Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam alizaliwa wapi?
Mjini Kadiani.
Nchini kijiji cha Kadian kiko wapi?
Nchini India.
Taja majina ya baba yake mzazi wa Sayyidina Ahmad salam.
Mirza Ghulam Murtaza chifu wa Kadiani.
Taja majina ya mama yake mzazi wa Sayyidina Ahmad salam.
Mama yake anaitwa Chalk Bibi.
Sayyidina Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wasalam alizaliwa akiwa mapacha. Pacha wake alizaliwa naye anaitwaje?
Jina lake ni Bi Janati aliyefariki baada ya kuzaliwa.
Sayyidina Ahmad salam alikuwa anafanya nini katika ujana wake?
Alikuwa akikesha msikitini muda wote na alikuwa akisoma Qur'an na alikuwa akiandika majibu ya shutuma dhidi ya Islamu na alikuwa akifanya mijadala na wapinzani wa dini tukufu ya Kiislamu.
Taja jina la mke wa kwanza wa Sayyidina Ahmad salam.
Bi Hurmaiti.
Sayyidina Ahmad salam alipomuoa Bi Hurmat alikuwa ana miaka mingapi?
Miaka 15.
Sayyidina Ahmad salam alipata watoto wangapi kwa mke wa kwanza?
Watoto wawili.
Taja majina ya wana wawili wa Sayyidina Ahmad salam kutoka mke wa kwanza.
Mirza Sultani Ahmadi Sahibu na Hazrat Mirza Fazili Ahmad Sahibu.
Katika mwaka gani Sayyidina Ahmad salam alipata ufunuo wa kwanza?
Mwaka 1865.
Eleza ufunuo wa kwanza wa Masih Aliyeahidiwa.
80 haula au kalban min sarika au tazidu wallahi sinan wa taala nasran baida.
Toa tafsiri ya 80 haulan au qariban min dhalika au tazidu alayhi sininan wa tara naslan baida.
Umri wake utakuwa miaka 80 au tazidi au utapungua, na atapata umri kadri. Hii ni kwa sababu ataona vizazi vya mbali.
Hazrat Masih Aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alifunuliwa lini kwa mara ya kwanza ufunuo kuhusu majukumu yake?
Mwaka 1882 katika mwezi wa tatu.
Eleza ufunuo wa kwanza alioupata Masih Aliyeahidiwa kuhusu majukumu yake.
Kul inni umirtu wa ana awalul mu'minin.
Toa tafsiri ya kul inni umirtu wa ana awwalul mu'minin.
Sema mimi nimeamrishwa nami ni mwaminiwa wa kwanza.
Nani aliyekuwa mtangulizi wa Masihi Isa Yesu Kristo?
Hazrat Yahya ambaye katika Biblia anaitwa Yohana.
Nani alikuwa mtangulizi wa Masihi Maud, yani Masihi Aliyeahidiwa?
Hazrat Saidi Ahmadi Barelvi.
Ni lini Sayyidina Ahmad alayhi salam alitangaza masharti 10 ya baiati?
Mnamo tarehe 12 Januari 1889.
Sayyidina Ahmad alayhi salam alitangaza masharti 10 ya baiati katika kipeperushi kipi?
Talmil e Tabligh,
Neno takmila tabligh maana yake nini?
kutimiza mahubiri.
Mwaka gani Sayyidina Ahmad alayhi salam alichukua baiati ya kwanza?
Mnamo tarehe 23 Machi 1889.
Katika mji gani Sayyidina Ahmad salam alichukua baiati ya kwanza?
Mji wa Louisiana,
Katika nyumba ya nani Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alichukua baiati ya kwanza?
katika nyumba ya Sufi Ahmad Jahan.
Siku ya kwanza watu wangapi waliofanya baiati na Sayyidina Ahmad salam?
Watu 40.
Na nani aliyefanya baiati ya kwanza wa Sayyidina Ahmad salam?
Hazrat Maulana Nurdin radhiallahu anhu.
Lini Jumuiya ya Ahmadiyya ilipewa jina hili?
Mwaka 1900 AD.
Sensa ya kwanza ya jumuiya ilifanyika lini?
Machi 1901.
Taja jina la kitabu cha kwanza kilichotungwa na Sayyidina Ahmad salam.
Barahini Ahmadiyya.
Maneno Barahini Ahmadiyya maana yake nini?
Dalili bayana za Kiahmadia.
Kitabu kiitwacho Barahini Ahmadiyya kilichapishwa lini?
Mwaka 1880.
Taja jina la kitabu cha mwisho kilichotungwa na Sayyidina Ahmad salam.
Paigama Suluhu, ujumbe wa Suluhu.
Kitabu kiitwacho Paigame Suluh kilichapishwa lini?
Mwaka 1908 AD.
Sayyidina Ahmad salam alioa lini mke wa pili?
Katika mwezi wa Novemba 1884.
Nani alikuwa mke wa pili wa Sayyidina Ahmad alayhi salam?
Hazrat Saida Nusrat Jahani Begum Sahib
Hazrat Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba alitokana na ukoo gani?
alitokana na Sadati Sharif, ukoo wa Sufi maarufu Khawaja Mir Dal wa Delhi.
Katika jumuiya ya Ahmadiyya, Hazrat Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba anaitwa nani kwa kifupi?
Ama Jahan na Ummul Mu'minin, mama wa waumini.
Mungu alimpa kizazi gani kutoka kwa mke wake Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba?
Hazrat Saidina Nusrat Jahan Begum Sahib alimzalia watoto waliotabiriwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni wema na waliobarikiwa sana.
Taja jina la baba yake Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba.
Hazrat Mir Nasir Nawabu Sahib.
Hazrat Amma Jan Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba aliwaambia nini wazazi kuhusu malezi ya watoto?
Wazazi wanatakiwa wafanye kila namna watoto wachukie kusema uongo na wawalee watoto vizuri na kuwapenda sana.
Hazrat Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba alifariki lini?
Tarehe 22 Aprili 1952.
Sayyida Nusrat Jahan Begum Sahiba alizikwa wapi?
Alizikwa katika Bahishti Maqbara, Lahore, Pakistan.
Behishti Mukabra ni nini?
Ni sehemu maalum ya makaburi ambapo wanajumuiya wanaofanya wasia wanazikwa huko.
Toa maana ya maneno yafuatayo. Behishti Mukabra.
Shamba la pepo.
Katika istilahi za jamaati kufanya wasia ni nini?
Mwanajumuiya mcha Mungu Anayejitolea mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anatoa angalau 10% ya mapato yake na anatoa angalau 10% ya urithi wake
mara moja.
Mara moja katika maisha.
Kwa nini wanaofanya wasia huwa wanazikwa katika bihishti mukabara?
Ili wakumbuke katika maombi zaidi kuliko wengine.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwe kama asoshindwa, na muwe kama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.